Halmashauri Kuu ya chama cha ACT Wazalendo imependekeza majina ya wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar katika kikao chake maalum kilichofanyika tarehe 5 Agosti ya mwaka 2025 kwenye ukumbi wa Hakainde Hichilema uliopo makao makuu ya chama hicho. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa mapema leo Agosti 6 mwaka 2025 na naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma wa ACT Wazalendo, huyu anaitwa ndugu Shangwe Ayo, amesema majina yaliyopendekezwa kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Aaron Kalikawe pamoja na Luhaga Mpina. Kwa upande wa urais wa Zanzibar, halmashauri kuu imependekeza jina la ndugu Othman Masoud Othman ambaye ndiye mwanachama pekee aliyechukua fomu ya kugombea nafasi hiyo. Othman Masoud Othman pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Taarifa hiyo imeeleza kuwa majina yote ya wagombea yaliyopendekezwa yatawasilishwa kwa mkutano mkuu wa taifa wa chama hicho kwa ajili ya kupigiwa kura. Katika hatua nyingine, halmashauri kuu imepokea na kuridhia uamuzi wa ndugu Dorothy Jonas Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, wa kujiondoa rasmi kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dorothy Semu alieleza mbele ya halmashauri kuu kuwa amefikia hatua hiyo kwa kuzingatia wajibu wake wa kiongozi kwa nia ya kukipa nguvu chama katika mapambano ya kisiasa ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi CCM madarakani kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sambamba na kutazama mazingira halisi ya kisiasa nchini kwa sasa, imesema taarifa hiyo kutoka ACT Wazalendo. Rasmi Mpina apendekezwa mbio za urais ACT Wazalendo. Sasa maoni ya watu ni yapi kuhusiana na taarifa hii hapa? Wadau mbalimbali wametoa maoni yao kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Nami bila hiana, wacha nikupitishe kwenye maoni ya wadau hapa. Huyu anasema kosa la kwanza la Mpina kwenda ACT, kosa la pili kwenda kugombea urais. Anyway, ni bora Mpina kuliko anaishia kucheka. Huyu mwingine anasema akili za kuambiwa changanya na zako. Sawa. Huyu mwingine anasema bila reforms za kweli jina la mgombea halina uzito, iwe ni Mpina au Kalikawe, mfumo ule ule utabaki. Tunahitaji mazingira huru na haki kwanza, sio kuchagua ndani ya mfumo unaotunyima uchaguzi wa kweli. Huyu mwingine anasema Watanzania sio wajinga, Mpina hatumtoi kwenye reli. Sawa. Umekuja kuhalalisha uchaguzi wa Samia, hatutaki. Huyu anasema hivyo. Huyu mwingine anasema ametumwa huyo, no reform no election. Sawa, huyu anasema hivyo. Huyu mwingine anasema si na yeye akawa ametumwa kama ile ya 2015 kuzungusha, maana mimi naona mpinzani sahihi mpaka sasa ni Chadema. Sawa, huyu anasema hivyo. Huyu mwingine anasema ameshazingua tayari. Huyu mwingine anasema bora agombee ubunge kwao, anakwenda kupoteza heshima yake huko kwenye urais. Sawa. Huyu mwingine anasema huyu Mpina kuna jambo ametumwa na CCM, na CCM yake kuja kutuharibia sisi. Okay? Sawa, huyu anasema Mpina ametumwa kuja kuharibu no reform no election. Sawa. Huyu mwingine anasema amejichanganya tayari, CCM kiboko, no reform no election, uchaguzi gani? Sawa. Bana, comment ndio hizo, na hiki ndio ambacho kinaonekana kutokana na taarifa ya Luhaga Mpina kupendekezwa kuwania urais ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Maoni ni mengi sana, comment za wadau ni nyingi sana, lakini kwa uchache nimeshazisoma. Lakini huyu mwingine anasema wrong decision brother, na kama ni tricky imetumika for manipulation hapo sawa, ila hana muda mrefu, wananchi wale wote waliokuwa wanamuunga mkono soon wanapiga U-turn. Huwezi ukaenda kuwa dalali alafu ukasema unaenda kuwasemea wananchi, never. Huyu comment yake ndio imekuwa hivyo. Comment ni nyingi sana, lakini ni baadhi tu nimeweza kukupitishia hapo. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. VOT Media, tumechangamka.